Mimi najua njia. Si mnautafuta ule mti mkubwa wa majaribu?
Wewe ni nani? Na umejuaje?
Mimi ni miongoni mwenu.
Mbona tukufahamu? Kwa sababu sisi tulivyoingia hatujakuwa na mtu kama wewe. Kibara, hili nalo ni jaribu. Tuonyeshe.
Hiyo sio njia. Mnapotea.
Ajifanya ataka kunikimbia? Huwezi kunikimbia. Nitamkamata tu.
Naona haya ndio majaribu ya huu msitu. Kwa hiyo inabidi tukabiliane nayo, tupambane, na tukifanikiwa tunaweza kuwa waganga wakuu. Hili linaonekana ni jaribu kabisa.
Mimi nakusikiliza wewe, maana kusikiliza wewe nahisi lengo langu litaharibika.
Kibara, unajua umekuwa chizi ndoa eh? Inabidi tuangalie hiki ambacho tunacho hapa kwa sasa. Kila kitu kinawezekana tukiwa nyumbani. Hapa sasa hivi tupambane na hichi ambacho tumekutana nacho. Wewe unaona ni kidogo? Shauri zako.
Sawa tu.
Hivi huyu yuko mbele yetu au sisi ndo tumezunguka na tumerudi hapa hapa?
Mimi niliwaambia kwamba huko mtapotea. Kama mnataka kufika kwenye ule mti mkubwa wa majaribu, twendeni.
Kibara, acha ujinga wewe, unaenda wapi wewe? Wewe unamjua yule?
Pili, acha uoga.
Sio uoga. Au kisa amesema yupo miongoni mwetu ndio unamwamini?
Haikupasi kuogopa. Yule mtoto wa kike. Alafu Pili, uko na mimi kidume, mwanaume mwenye mwili wa mazoezi, mwenye six pack zake. Sasa sikiza, usiogope.
Kibara, mzarau mwiba mguu wa tateni.
Hayo maneno tu.
Sawa.
Na hizo mesali tu. Twende.
Imechukua muda mwingi sana kukuamini na kukutumikia, kuniahidi kwamba utanipa nguvu, lakini mpaka sasa mbona hizo nguvu sizioni?
Manoro, tekeleza kwanza makubaliano yetu, kisha nitakupa hizo nguvu.
Sawa.
Kibala,
Na
nafsi yangu imegoma kumwamini yule binti.
Pili. Kwa nini sasa?
Mimi naona yule sio mtu mzuri.
Unamaanisha nini Pili?
Nakuambia, na moyo wangu ukianza kuwa na wasiwasi, lazima kutakuwa na kitu. Naomba tusimwamini yule, tusiongozane naye.
Sasa Pili, yule ametuahidi anatupeleka kabisa alipo Kaluma. Tumfate ili tukamsaidie Kaluma.
Ni kweli, lakini cha ajabu hiyo njia ambayo anatupitisha sio ambayo nilipita mimi na Nia. Hii ni njia tofauti, na inavyoelekea hatupeleki sehemu nzuri. Mimi siwezi kwenda. Alafu wewe si ulisema unanipenda na unataka kunioa? Basi naomba unisikilize, tuondoke, tusiongozane naye.
Pili, acha uoga. Yule binadamu. Wewe uliona wapi jina kaona rasta?
Afu Kibala, unajua ni mpumbavu sana we. Kwa hiyo unamwamini ule kwa sababu ya zile rasta, si ndio? Sawa. Sasa chagua kati yangu mimi na yule.
Pili. Subiri jambo yetu.
Wamewezaje kukutoroka?
Nilikuwa nimetangulia mbele, nageuka nyuma, naona siwaoni.
Sawa. Lakini hata yule kijana ambaye tumeweza kumwacha katika kilinge chetu naye katutoroka.
Ametutoroka? Amewezaje kutoroka na wakati ulisema kuwa yeye ni jasiri?
Ndio ni jasiri. Lakini usijali Kadidi. Ngoja kwanza ndili na hawa.
Sawa, lakini kuwa makini na yule wa kike.
Sawa.
Pili.
Unasemaje?
Unajua dhumuni lilotuleta huku msituni ni nini?
Ndiyo najua. Ni kujifunza miti na tiba zake.
Sasa Pili, unaonaje huu muda tuutumie wewe ujifunze miti na tiba zake, sio kwenda kumsaidia Kaluma. Kaluma inaonekana kashindwa, na hii nafasi ndio uitumie sasa wewe, na mimi nakuahidi nitakusaidia.
Kibala, unajua kwa nini watu tunajifunza uganga?
Ni uganga tu.
Ili mganga tu. Watu wanajifunza uganga ili kuwasaidia wenye matatizo. Na kwa sasa Kaluma yupo kwenye matatizo. Ili nidhihirishe uganga wangu au kitu ambacho kimenileta huku kwamba nimekifanyia kazi, natakiwa nimsaidie.
Kama nilivyokuambia Pili, mimi sijaja kuja kujifunza uganga. Nimekuja kwa ajili yako wewe. Sawa, kama umeamua tumfate, tumfate. Mimi nakusikiliza wewe.
Kibala, mimi nakujua vizuri sana wewe. Na naijua pia familia yenu. Najua babu yako ni mganga mzuri sana na anajua kila kitu. Na imani wewe amekufundisha vitu vingi sana. Sasa basi, mimi naomba tusiwe wabaguzi na tusiwe na roho mbaya. Kwa sababu tukiweza kumsaidia Kaluma, na imani hata kazi zetu au kama tukifanikiwa kuwa waganga, basi tutafanya kwa amani na tutajivunia kwamba tulifanya kitu.
Sawa Pili, mimi nakusikiliza wewe.
Kibala, Kibala, huu ndio mti wa majaribu.
Ndio hapa. Sasa yuko wapi?
Hata mimi nashangaa, Kaluma atakuwa wapi wakati tulimwacha hapa?
Pili, huyu atakuwa ameliwa na mzimu ya msitu huu.
Hapana Kibala, kwa sababu mganga mkuu hakutuambia kama huku kuna mizimu inakula watu,
Basi atakuwa amelishinda jaribu.
na imani itakuwa hivyo.
Ushathibitisha mtu hayupo, tuondoke.
Lakini Kibala, tangu tumeingia ndani ya msitu hatujapata chochote cha kula. Mimi nasikia njaa sana, yaani natamani ningepata chochote cha kukila.
Ni kweli Pili, hata mimi pia nasikia njaa. Sema nilikuwa najikaza tu kwa vile mimi mwanaume. Sasikia, acha mimi niende msituni nitafute chochote kile tuje tule.
Kuona ulikuwa unasikia njaa, lakini unaogopa kusema kwa sababu wanaume. Kibala, njaa haina shujaa, utakuja kufa.
Ni kweli kabisa. Basi nisubiri.
Sijui kama msitu huu una wanyama wa kuwinda kwa ajili ya kumtafutia chakula.
Wewe ni nani?
Chukua chakula hiki, nenda kampe na mwenzio.
Umejuaje kama mimi nina njaa? Na umejuaje kama niko na mwenzangu?
Mimi nipo kwa ajili yenu na nipo kwa ajili ya kuwapa msaada, na utakaponihitaji niite tu Manolo, nitakuja kukupa msaada.
Nikienda bila kitu pia atanidharau. Acha tu nichukue ila nione nimekijua.
Umetoa wapi haya? Maana tangu nianze kuzunguka kwenye huu msitu sijawahi kuona mti wa mpapai.
Ni kweli Pili, lakini upo na mwanaume, sio mwanaume tu, tena mwanaume shupavu, na nina imani endapo tutaoana sitoshindwa kukuhudumia wewe. Nadhani wewe mwenyewe umeona.
Haya, sawa.
Kwa hiyo unakula lipi? Ili
Utakalopenda wewe.
ili
Hata hili.
ili au
Hata hili.
ili. Tumbo.
Yaani
Inaniuma.
tumbo linakuuma? Pole.
Pili tumbo.
Kibara, mbona na mimi linaniuma? Mama, tumbo linauma.
Tukae Pili.
Tumbo linauma Kibara. Mama. Kibara. Kibara, tumbo linauma. Tumbo linauma Kibara, nakufa. Kibara, nakufa mimi. Kibara, nakufa. Nakufa. Nakufa, tumbo linauma.